Kwa kuliwezesha jeshi la polisi kufanya kazi kubwa ambayo linafanya. Lakini pia pongezi kwa wizara nzima ya mambo ya ndani na jeshi la polisi hasa kwa kuendeleza amani na utulivu hapa nchini, kwa kulinda raia na mali zao. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina jambo la kusema leo ambalo limenisumbua sana. Ndugu zangu upande wa pili kule wanaye mnadhimu mkuu au msemaji wa kambi ya upinzani. Mnadhimu huyu Tundu Lissu amekuwa anasema maneno mabaya kuhusu nchi hii, kuhusu serikali, kuhusu Mheshimiwa Rais, na wenzetu hawa wamekaa kimya. Lakini huyu ndo msemaji wa kambi ya upinzani bungeni. Kwa anayosema kule ndio haya haya ambayo hawa wanayo. Nataka Mheshimiwa Mwenyekiti waseme leo hawa, je, ni kweli mnamuunga mkono Tundu Lissu au mko tofauti? Mseme ili wananchi wajue mko upande wa watu wanaochukia Tanzania, wanaomchukia rais, wanaochukia serikali, wanaochukia maendeleo yote, wanaochukia miradi ya nchi hii inayoletwa na serikali ya awamu ya tano. Mseme wananchi wajue ili wasiwape kura kwenye uchaguzi unaokuja. Hamfai kuongoza nchi. Haiwezekani muishi kama popo. Upande huu mko ndani ya bunge, mnasema mnaipenda serikali ya Jamhuri ya Muungano, mnachangia mtu anayekosoa serikali. Lakini sasa hivi mnasema hawa hawa vibaya. Haiwezekani mkia uwe tofauti na kichwa kiseme tofauti. Mwaka katika bajeti hii, wakati ilipofika sheria, Wizara ya Sheria na Katiba, mmesoma hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo mnamuunga mkono yote anayosema, lakini nje hamwambii wananchi kwamba nyinyi hampendi nchi hii. Semeni. Semeni, kwa sababu msiendelee kukaa kimya. Upande wa pili mnasema watu nchi za nje ziinyime misaada serikali yetu, lakini vile vile hamtaki misaada yoyote ije kwa watu ambao wanawasaidia serikali inayosaidia dada zetu, mama zetu na kaka zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa sana upande wa upinzani leo useme kwamba anayosema Tundu Lissu ni ya kwao au ni ya kwake, ili wananchi wajue. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sana naomba nichangie. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anipelekee salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais za kuwapa pole familia za askari waliofariki wakitetea amani na usalama wa nchi yetu. Askari hawa ambao wanabezwa na upinzani wamefanya kazi kubwa sana. Hakuna mtu kati yetu bungeni humu aliyejitolea kufa ili jirani yake aishi. Askari wetu wamekufa, wamekufa Rufiji, hata juzi wamekufa, wanapambana na majambazi ili kuleta usalama wa raia na mali zao. Iko haja ya kuwasifia sana, lakini kuwapa pole familia wanaobaki waliokuwa wanategemea askari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu ya NUU tumefanya kazi ya kukagua miradi yote muhimu ya jeshi ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwemo miradi muhimu, lakini kote kumekuwa na kilio mwenyekiti, hakuna fedha iliyopelekwa kwenye maendeleo hata kidogo. Na fedha iliyopelekwa ni kidogo, haiwezi kumalizia miradi ambayo ipo. Mimi naomba serikali, Wizara ya Fedha ifanye kazi ya kuwapatia fedha ili miradi hii katika jeshi la polisi, idara ya zimamoto, idara ya magereza na uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la sheria ya sekta binafsi ya ulinzi. Sheria hii niliileta mimi nikapewa kwa Mheshimiwa Spika, na baadaye serikali ikaiomba kwamba yenyewe itaileta.
Kwa sababu ilikuwa inahusishwa kuanzishwa chanzo cha kupata kodi na mamlaka ya sekta ya ulinzi binafsi, yani Private Security Industry Authority. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa zilikuwa siku, ikawa wiki, zikawa miezi, mwisho imekuwa miaka mitatu tangu nimepeleka sheria imechukuliwa. Ningependa waziri atakapokuja atueleze bunge hili sheria hii ambayo ni muhimu sana sana italeta win-win situation kwa makampuni yanayoendesha biashara hii ya ulinzi binafsi, lakini pia serikali itapata kodi kwa kudhibiti mapato yanayotengenezwa na makampuni ya ulinzi binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo iwapo sitasemea swala linalompata mwenzetu Kadutu katika makazi ya wakimbizi kule Ulyankulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumekuwa na makambi ya wakimbizi kule Ulyankulu, Mishamo na Katumba na kwingineko. Wakimbizi hawa wanavyoishi na wanavyotenda ni kama vile wameanzisha nchi nyingine ndani ya nchi ya Tanzania. Wakimbizi hawa wamefikia kiwango cha kuchagua nani awe kiongozi wao wa kisiasa, lakini nafasi zote, diwani, katibu nani, hata mbunge wanayemtaka wao. Lakini vile vile, bahati mbaya mwenyekiti, iko haja kubwa ya kuangalia maslahi wanayopata hawa wakimbizi ambao sasa wako kama raia wa Tanzania. Na hawa mwenyekiti, wanapata elimu bure, wanapata maji bure, wanapata chochote ambacho Watanzania wanapata. Na imekuwa mbaya zaidi, inahofiwa kwamba hawa wanaongezeka kwa wingi sana, lakini pia wanasoma sana, wanapata hata mikopo ya elimu ya juu na vile vile kuingia katika nafasi za kazi muhimu sana kwa ajili ya Tanzania. Hii ni hatari kwa usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na wewe kuchangia na kushukuru sana kwa muda ulionipa. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Maige.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.